Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Naishukuru hii madhabahu.
Ndio.
Nilikuwa na shida na kupata mtoto.
Ulikuwa una shida na kupata mtoto.
Ndio.
Miaka mingapi?
4 tu.
4 ulikuwa unatafuta mtoto.
Ndio.
Ehe, Yesu ametenda nini?
Nilikuja hapa kwa maombi, nikabeba, ukaniambia ninakupa mwezi mmoja utafunga na mimba, na kweli mwezi ule ule unaambia na nikafunga na mimba.
Mungu akubariki sana. Pe Yesu mikono yenye nguvu sana. Na Mungu akakubariki.
Nikapitia kipindi kigumu, ukanitia moyo.
Ndio.
Nikiwa nakuona unaniambia huyu mtoto kapatikana madhabahuni, hautopata shida.
Ndio.
Ni kweli. Mara mwisho nimekuja na mimba ikiwa na miezi 9.
Ndio.
Nikakwambia nimepoteza tarehe za kujifungua.
Ndio.
Ukaniambia utajifungua mwezi wa 4 tarehe 30.
Ndio.
Baadaye ukasema hapana, mwezi wa 5 tarehe za mwanzoni.
Ndio.
Nikasema mtumishi, na hali ngumu na sielewi, sijui itakuwaje. Ukaniambia utapata hela kiurahisi. Na kweli. Nikasema sina mtu kunisaidia, sijui nafanyaje. Ukaniambia Mungu atakuinulia watu.
Ndio.
Nimejifungua kiurahisi tarehe ulioniambia Ile ile.
ile ile. Mpe Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Tumrudishie tena Yesu sifa na utukufu. Ehe, baada ya hapo
nilipofika tu pale nikapima una kiasi gani, kiasi fulani, ingia huku fasta, masaa 2. Saa 5 nimeingia, saa 5, saa 6, saa 7 nimejifungua.
Mpe Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Na Yesu abariki sana.
Amina. Nimepata mtu wa kunisaidia aliye sahihi kwa mwezi mmoja.
Ndio.
Nilishukuru, nikamwambia nikulipe, akaniambia hapana, nimejitolea.
Akakataa kukulipa.
Ndio.
Akasema amejitolea.
Amejitolea.
Ni malaika huyo Mungu alimtuma. Na unaenda kupata na mwingine tena.
Nashukuru maana hata kwenye familia kwetu hakuna ambaye anazaa.
Kwenye familia yenu hakuna anayezaa.
Mwisho mtoto mmoja mpaka dada zangu anazeeka, na sisi tuko 11 wote wanawake.
Wote wanawake 11.
Ndio, kwa hiyo mimi
na wote wana mtoto mmoja mmoja.
Wote wana mtoto mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi nimepata watatu kwa kuhangaika.
Mungu akubariki sana. Kwa Yesu mikono yako ni nguvu kabisa. Nani anatenda haya? Mungu akubariki. Unapata na wanne na watano na wasita.